Tunapoanza mwaka lazima tuanze nayo. Tuanze nayo kabisa, wala tusipuzie. Unajua hakuna kitu kibaya katika maisha ya Ukristo kama kupuzia. Kupuzia kunazaa kujisahau. Kujisahau kunazaa kutokujali. Yaani mambo yanaenda tu bila, yani zigizaga. Wakati jana mchungaji anasoma taarifa ya mwaka, kuna kitu kizito sana alikizungumza jana, leo hajakisema. Na mimi kwa sababu tunaanza mwaka na namaliza najiendea nyumbani, acha na mimi niseme. Na simwangalie usoni ili asiniambie uwe na hekima, hekima baadaye. Lakini sasa hivi tuliseme. Moja ya jambo ambalo alisema na nilibaya sana linakera, ni la mtu kusimama kabisa kwenye hadhara kama hii, anaahidi nitatoa mchango wa shilingi 100,000 kwenye ujenzi, alafu dakika za mwisho atoe. Hiyo ni zaidi ya utoto. Ukitembea bila msamaha, manake unatembea chini ya hasira ya Mungu. Huwezi kuwa na kibali, huwezi kuwa na amani, huwezi kuwa na ulinzi. Yaani unaishi umejaa vurugu vurugu kama nyata aliyejeruhiwa. Unataka mafanikio kwenye huu mwaka tunaoanza 2025. Jambo la kwanza, hakikisha umesamehe. Acha kusema mimi fulani hivi. Nyana aliyonifanyia. Yaani mimi hamna, mama Neema, mimi yule siwezi. Hamna kabisa. Yaani kabisa ni hivi. Ukifanya hivyo maana unamwambia na Mungu naye asikusamehe. Zaburi ya 130 mstari wa 3 kuendelea inasema, Bwana kama wewe ungelihesabu maovu yetu, nani angelisimama? Kama Mungu angetuhesabia, kumbuka hata lile ungamo tuliloungama, tumeungamaje? Kwamba yani ni hivi, kama Mungu akiamua kusimamiwe, wewe unataka usamehewe, wewe hauko tayari kusamehe mtu. Umebeba kifua kimejaa. Na mimi nataka nikwambie, moja ya kuthibitisha huyu mtu ni dhaifu, huyu mtu ni mnyonge, huyu mtu hana uwezo, ni mtu asiyeweza kusamehe. Watu wote wasiojua kusamehe ni watu hatari katika jamii. Ndio matokeo yake wanakuwa makatili, watu wasiojali, wauaji, yani mtu asiyekuwa na moyo wa msamaha. Mungu akiwa na wewe lazima uwe mtu wa kusamehe, maana Mungu wetu ni Mungu wa kusamehe. Samehe. Sema nitamsamehe, lakini mpaka aje. Acha sheria, acha vigezo, acha masharti, moyoni kabisa achilia. Tena ikibidi mwendee. Kuna mwingine alikukosea na alishasahau, ila wewe linakukera, linakuuma, linakusokota. Mwendee mwambie mama nani, yani uliniuzi mwaka jana, ila nimeachilia.
Mchungaji Godfrey Jacobo, mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri, natumika kwenye dayosisi ya Mwanza. Nichukue nafasi hii kutoa heri za mwaka mpya kwa Wakristo wangu, na mwaka huu uwe wa mabadiliko katika nyanja zote, na neno la Mungu kama lilivyosema kwamba tuanze mambo yote katika jina la Yesu. Kwa hiyo waanze mambo yote.
Mangula and Electronics, mabingwa katika uuzaji wa vifaa vya nyumbani kama vile TV, blender, fridge, oven, subwoofer, gas cooker, pressure cooker, pasi za umeme, jug water, microwave oven, sound bar na vifaa vingine vingi. Tunapatikana barabara ya Nyerere jijini Mwanza, mkabara na jengo la Nyerere Plaza. Fika leo upate huduma zetu. Sisi tunasema mteja kwetu ni mfalme.
Madam iPhone Mwanza ndiyo anauliza kwa nini uteseke kwa kukosa simu ya smartphone na yeye yupo. Sasa basi, Madam iPhone Mwanza amekurahisishia maisha ya kumiliki simu ipendayo. Anakopesha simu nzuri original za kisasa kabisa kwa masharti nafuu, haijawahi kutokea. Unatakiwa kuwa na kitambulisho cha NIDA au cha KURA au hata leseni ya udereva. Kisha tuambie unapatikana wapi. Ukiwa Mwanza, tunakuletea simu hapo hapo ulipo. Epuka kusumbuka tena, kwani Madam iPhone atakufuata kukuletea simu hiyo. Kwa wale wanaopenda Samsung unatanguliza 75,000 tu. Naam, unangoja nini kwa mahitaji yote ya smartphone original, Apple and smartwatch original, phone zozote za kisasa, accessories mbalimbali. Wapigie simu sasa 0784 807 549. Kumbuka pia wanafanya delivery kwa haraka sana.